Pasi Milioni, jana hukufika uwanjani kushuhudia gemu ya wenyewe wanajiita Chamazi Sundowns sasa hivi dhidi ya Young Africans. Hatujawahi kukuona ukiwa na desturi hiyo, lakini tuna imani kwamba ulishuhudia mchezo huo. Vipi furaha yako ilivyo hivi sasa? Maana adui muombe njaa, na umefanikiwa kuiomba njaa na imemkuta alama tatu ambazo wewe ulidondosha kwa Prison, naye pia amefanikiwa kudondosha kwa Azam, tofauti sasa ya alama 4. Vipi unajiona kwenye mbio za ubingwa? Ulisema mbio za ubingwa bado, na tunaanza kuyaona yale ambayo uliyazungumza na pengine watu hawajakuelewa na bado hawajakuelewa nini ulikuwa unamaanisha. Uwali gani Pasi Milioni Simba Ulaya mwenyewe?
Awali ya yote kote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi. Ndugu yangu, tumekutana tena Jumatatu wanaitaga Blue Monday, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto na naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ratiba zangu jana kama nilivyokuambia wiki iliyopita zimeendelea vizuri, ndio ilikuwa miaka 11 na miezi 10 kamili imetimia ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja.
Imetimia.
Mimi niko parokia Takatifu Mburahati, na jana tulisalishwa na paroko anaitwa Saidi ambaye yeye alipata uparoko kutoka Mafia, yeye ni mwenyeji wa Mafia.
Mafia.
Jana tulikuwa naye kwenye ibada kama kawaida yetu. Jana tulianza na Yeremia. Tulianza Yeremia, ilikuwa kwenye 31, 31, 31 mpaka 34. Alafu tukaja tukapiga Waebrania 5:7 mpaka 9. Alafu steering mwenyewe alikuwa Yohana, yule ndo alikuwa amelikamata pale dimba la kati Yohana. Mistari kama kawaida ilikuwa aya ya 12, 20 mpaka 33. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jumapili ilikuwa imetaradadi. Mara nyingi mimi mechi za watani huwaga siendagi. Ni jana nilikuwa nimetulia tu nyumbani kwenye runinga. Baada ya kumaliza picha moja naipendaga sana, kuna picha ile ya saa 2 inaitwaga Prima Donna, kuna mapacha fulani watatu wanapendaga sana kuwafuatilia yani maisha yao wao, yani mara nyingi wao ni wa kweli. Yani kwenye jambo la ukweli wao, yani wao ni wa kweli, lakini kuna watu wanaletea fitna wasionekane kama wao ni wa ukweli, lakini mwisho wa safari kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, jinsi ninavyoona ile picha itajulikana kama kweli wale ni wa ukweli. Kwa hiyo
Maka hiyo picha unaihusianisha na mazingira fulani hivi.
yani napenda mimi watu wanaopendaga ukweli fulani, japo ukweli wao unakuwa na bano bano sana. Kwa mfano ukija ukiangalia kama ligi ilipokuwa inaelekea ligi yetu, nilikuwa naambia watu hasa wana chama na mashabiki wa Simba Sports kwamba tusiwe na wasiwasi, ligi itakwenda wakati itajionyesha, na hasa kipindi cha mwezi wa Ramadhani ndipo itajionyesha pumba zipi, mchele uko wapi. Maana kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani wengi wanakuwa wanatubu na wengi wanakuwa wanamjua sana Mungu. Kwa sasa wale watakaoshiriki sana ibada ya kisawasawa, wale wanafunga vizuri ile kisawasawa, Mungu lazima awape matokeo. Ndio kama
Kwa nini Simba Ulaya mlikuwa mnasubiri mwezi wa Ramadhani? Kipi ambacho kilikuwa kimejificha nyuma ya Ramadhani na sasa hivi mnaanza kukiona kipo? Mbona kama unatuweka kwenye mabano hivi tunashindwa kuelewa nini ambacho unakikusudia kukimaanisha?
Ramadhani mara nyingi inakuwaga ya ukweli. Ya ukweli, hata wenye madhambi mwezi wa toba inakuwaga ya ukweli.
Mwezi wa toba huu.
Na ukweli ndio unajionyesha hasa kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani, na sio wengine ukiangalia tuko kwenye Kwaresma. Kwa hiyo ukweli hapa ndo unaonekana kwamba yupi ana wachezaji wenye quality hali ya juu, yupi ambaye wachezaji wake wanajituma ile kisawasawa. Yaani ukweli ndio unajulikana mara nyingi kwenye mwezi kama wa Ramadhani.
Kwamba wale wanaofunga somo inakuwa kali, wanashindwa kucheza vizuri, au kuna kingine ambacho mimi nakielewa tofauti na kile ambacho nakusudia?
Mimi ninachojua hapa, wale wanaomuomba Mungu sana sana wale ndio Mungu anawapa matokeo sahihi. Mungu kimuomba vizuri, Mungu naye anakupa. Na mimi Ramadhani ndio hivyo, kwa vile naishia siku 30. Nitaka Ramadhani ingechukua hata miezi mitatu mpaka ligi inaisha. Hapa ndo tungeona utamu wa Ramadhani uko wapi. Baki huu ndo mwezi watu wanasemaga ukweli, huu ndo mwezi watu wanatubu dhambi zao. Yaani huu mwezi uko vizuri. Huu mwezi huu aise nimeupenda sana, huu mwezi nimeupenda sana. Kwa kweli mimi namshukuru sana sana kisawasawa, na hasa kwa wenzetu wakina Said Seif wa Oman, Waarabu wakina Said Seif wa Oman Waarabu, huu mwezi wanauzingatia sana, hawana hata masela nao hata kidogo.
Kwamba toba inafanyika vizuri. Mwezi wao huu. Wakina Mau Kigamboni wanaelewa vizuri.
Kaka Mau Kigamboni ndio wote hao kina Mau Kigamboni, yani mwezi wa haki bin haki. Haki bin haki.
Beni Hak.
Unakula chako cha haki, uli chako cha dhuluma. Unakula kile kitu cha haki ndio unachokula kile cha mwezi kama huu, kile cha dhuluma ukili. Kwa hiyo nimefarijika jana, nimefurahi sana sana ndugu yangu, nimefurahi sana nikiwa kama balozi wa Brand Care. Kwa kweli nimefarijika sana na nakwambia kwenye kimataifa mimi nakuaga na watani.
Mm.
Lakini kwenye ligi nishasema hata kama watacheza na chapati, atacheza sijui na miogo, mimi nakuwa niko upande wa miogo aiza chapati, mradi tu mtani afe. Kwa kweli jana nimeenjoy na nimefurahi mno, nimefurahi mno. Na kwenye ligi lazima mtu ufurahi ukimwona mnapokimbilia pale kwenye hatua fulani.
Mm. Mm.
Wapo watu taarifa nimepata, wengine maskini ya Mungu toba ilai. Kama mzee, kama yule jamaa, kama yule jamaa anaopiga piga sana kazi yule wa utumishi yule, mbunge wa Chalinze yule mheshimiwa ambaye anampenda sana Chief Malone.
Mm. Mm. Oho.
Nimepata taarifa kupitia kwa rafiki yake mmoja jana akajisahau kula hata daku, maskini ya Mungu. Wengi wameumia, lakini ndio maumivu, ndio football ndivyo ilivyo.
Maumivu.
Wajipange kwa mechi zijazo, na pamoja kwamba Masanda wenda jana walikuwepo pale Lupaso, lakini anyway wajipange sasa, watakaa vizuri na kwenye swala la majeruhi walioyapata wachezaji wao, naombea kwa Mungu warudi haraka sana, walikave vizuri, wapambane, manake mwenzako anapoumia kwa staili ile maumivu naye hayapendezi.
Mm.
Ukiona mwenzako ameumia, unamwombea tu kwa Mungu, akina Pacome akina nani warudi katika ile yao, warudi kwenye mstari, basi maisha yaendelee.
Simba Ulaya. Mara ya mwisho Disemba 12, kama kumbukumbu zangu haziko vibaya ni kati ya tarehe 20 mpaka 25, Feitoto alitoa asante kwa wanayanga. Lakini jana baada ya asante, minong'ono na masimango mengi ambayo wale waliokuwepo pale uwanjani walikuwa wakiyazungumza, amefanikiwa kuomba msamaha kwamba bana, mnisamee wanayanga wote, mnisamee pale nilipokosea, basi mimi nimeyapokea na ninaomba msamaha. Tafsiri ya kile alichokifanya Faisal Salum, licha ya kwamba ndiye amefunga bao ambalo limeisababisha Azam kuondoka na alama 3, wewe unalitafsiri vipi Simba Ulaya?
Lazima ombe msamaha kwa sababu hata ile kauli yake aliyosema siku zile kwamba alikuwa anakula ugali si na sukari, si ugali si na sukari, ile kauli haikuwa nzuri.
Mm.
Yaani ile ugali si na sukari si na nini mpaka yani mpaka unajiuliza ugali na sukari mtu anaishi vipi?
Ilikuwa ina ukakasi,
Yaani yale maneno yalikuwa so mazuri kivile, unajua ile kula ugali na sukari da.
ilikuwaje?
Sasa na mpaka anafikia hatua kuomba msamaha ni jambo zuri, kwa sababu mtu anapoomba msamaha mimi najua anasamewa. Kwetu sisi kiongozi wetu anasema unasamehe 7 mara 70, 7 mara 70 yale ndio yanayotakiwa. Kwa hiyo wajanja wote na kuelekea mwezi wa Ramadhani lazima aombe msamaha. Kama kaomba msamaha wataupokea msamaha. Najua kabisa wana Yanga ni watu wa kusamehe, watamsamehe. Kwa nini wana Yanga watu wa kusamehe? Hata kuna msemaji wetu sisi mmoja alikuwa yuko kwetu, akawa anawabomoa sana wale sana sana, hakuwaacha hata kidogo, lakini matokeo yake kenda kule na sasa hivi wako naye na tunamuona nao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wao watu wa kusamehe, naona ilikuwa fair, watamsamehe kwa pamoja na jamaa yetu alikuwa akiwaambia lakini imeendaenda sasa hivi wamemsamehe, maisha yanaendelea. Kwa hiyo atakuwa Feitoto watamsamehe, ni kijana mdogo naye anatafuta maisha. Sitoshangaa kesho na kesho kutwa akarudi tena upande wao au akaenda kokote mwenyewe atakotaka kwenda, kwa sababu maisha ya football hayana sehemu maalum, unaweza popote ukaenda ukaishi kakaangu.
Bana, jana Hashim pamoja na Babu Zaka za kazi wametamba sana ujui, na wamefikia sehemu kama ulivyosikia mwanzo nikisema wao wanajiita Chamazi Sundowns kwa sababu walisikika watu wakizungumza kwenye mechi dhidi ya Geita Gold kwamba walikuwepo watu Azam pamoja na Mamelodi Sundowns kuiangalia Yanga namna ikicheza ili kujua uimara na madhaifu yake yako wapi. Yanga Azam walipofanikiwa, unadhani ni homework ambayo wanatakiwa kuifanya mara mbili zaidi kabla ya wao kukutana na Mamelodi Sundowns?
Kwa sisi ambao tunaona kesho yetu Azam kama Azam, kitendo cha Dube.
Mm.
Dube, yani Dube ndio nyota wa mchezo yote wa game ile ya jana. Kwa hiyo yale maneno ya Dube Kwamba timu si ikikutana timu fulani watu si kuna maagizo hivi na hivi, ilikuwa tayari somo tosha lile pale.
Mm.
Yaani ile kwa sisi ambao tulobatika kula mikate ya sia na tulobatika kutumia senti 50 ile ya sungula, senti 5 ile ya samaki yule kajikunja, na shilingi 20 ya mbuni ya mnyama mbuni yule.
Oh.
Umeona eh?
Hiyo ya noti hiyo.
So noti kaka.
Sarafu.
Sarafu hiyo ina rangi kama
20, 10, 25 mimi nimezitumia. Ila hizo senti sijazitumia hizo.
Senti 20 hiyo ina chata ya mnyama mbuni hiyo.
Hizo sijazitumia hizo. Hiyo sijaitumia.
Hujaitumia, ilikuwa inaita mbuni hiyo senti 20 hiyo, ina rangi kama hii 200 unaona sasa hivi ambayo ina picha ya nani ya Karume na nani, ndio rangi yake ilikuwa hiyo hiyo.
Sijaitumia. Oh.
Sisi ndo ambayo tulibahatika kutumia na ile senti 50 ile ya sungula.
Miaka hiyo.
Kadogo dogo hivi, senti 50 ya sungula sisi tulibahatika kutumia.
Bana. Kuishi kwingi kuona mengi.
Ndio maana yake ndio tunajua Dube ndo alikuwa star wa hii mechi. Kwa sababu Dube kama Dube alivyosema kwamba wale bwana hivi na hivi wanatoa amri hii, Azam wakajipanga kaza.
Kuna upande kama wanakuwa wanaegemea.
Wakajipanga Azam. Sasa na watani baada ya kuona ule Dube kaongea vile, wale tena Dube ndo mashine yao na wana majeruhi wengi wale, tena tunaenda kuwapiga wale, sisi kama ng'ombe wetu auani.
Washaharibu mambo.
Tunapiga, tunajipigia, tunajipiga. Kwa mfano kama mimi binafsi nilikuwa najua kabisa Azam ana uwezo wa kumfunga Utopolo. Nilikuwa najua kabisa.
Hilo ulikuwa unaelewa kabisa.
Najua kabisa, nilikuwa najua Azam ana uwezo wa kumfunga. Jana ile imekuwa surprise moja kubwa sana. Surprise wengi jana hawajafuturu kwa kuchanganyikiwa, wengine kwa furaha zaidi.
Kuanzia wananchi mpaka Simba Sports wenyewe.
Kwa mfano kama Ibwe, taarifa Ibwe nimepata kutoka kwa Lampard.
Ashim. Electronic.
Lampard kaniambia bwana Ibwe haja kasahau mpaka muda wa kula daku. Kajikuta ajala daku, Ibwe ajala daku, kajikuta kumekucha daku ajalila. Hayo maelezo ya Lampard.
Bwana.
Sasa sijui kama ni kweli kama si kweli, lakini Lampard kwa vile tuko naye, Lampard ujue mnyama mwenzetu yule. Yeye kasema bwana mimi nilikula tena yani nashangaa nikawa naongeza tu msosi naongeza kwa raha starehe katika pointi zile zilivyokwenda kule, naona ngoma inazidi kuporomoka, naona yale yale basi milioni uliokuwa unaongea kwamba basikeli ya miti ile ndio inakwenda mle mle, basikeli ya miti, gari la udongo lile tukwa dogo dogo ndio hii hapa.
Kushuka.
Kwa kweli game ya jana imeonyesha kabisa kwamba Azam kama watajipanga kisasa, wakiacha kwamba bwana hapa tuko hapa, hii ndio timu yetu, hii ndio na nini, nini na nini, wakiacha ubinafsi, Azam watatisha mbele ya safari. Lakini sisi tulikutana nao nafikiri tulikuwa Mwanza. Tuliona kabisa tuliwatawala vizuri kipindi cha pili. Azam wakawa muda mwingi wanalala kitanda wanakigeuza godoro hivi na hivi na nini. Mwisho kwa mwisho nyota mchezo akawa mwamuzi. Ndio waliowasaidia Azam. Nafikiri watu wote waliona. Hiyo ndio ukubwa wetu wa Simba Sports kwa kweli. Matukio ya watani jana na ya Azam walivyotoa vile, mimi nilifarijika, naona kabisa hapa mambo yanakwenda, mambo yanakwenda mdogo mdogo, mambo mzeni mzeni. Kwa kweli nilifarijika mno kakaangu.
Kwa zile saba zimebaki sasa, 4 3 wamezidondosha. Hizo tatu Simba Sports anaweza kuzipokonya kwa Young Africans.
Licha hivyo kwanza bado ana mechi kama 7 nafikiri, 7 kitu kama hivi 7 8 nafikiri. Naona kabisa kuna mechi nyingine kama 2 hapo watapata sare na kuna moja watafungwa.
Kwenye hizo zilizobaki duru la pili
Kuna mechi tatu naona duru la pili. 2 watapata sare na kuna moja wanafungwa.
mmoja wanadondosha.
Sema
Ina maana alama 5 hapo wamepoteza tayari.
naona kabisa zinakwenda yani.
Hapo hujamweka Simba kwenye hizo au Simba yumo ndani yake?
Hayupo hapo. Hapo mnyama bado. Hapo mnyama bado.
Simba Ulaya.
Naona kabisa kuna mechi moja wanapoteza na kama kuna mbili naona kama wanapata sare. Na ndipo hapo kutaanza kile kilio cha kusaga mpaka meno. Oh, tunaonewa. Hujuma imeanza. Kila mtu atashinda mechi zake. Mimi naamini kabisa wana Simba kama tutamweka Mungu mbele na kama watu wataamua kufunga ile sawa sawa kwa lazima sisi wengine na wale wala Ramadhani Karimu wakifunga sawa sawa, nina amani kabisa, naona kabisa kombe linakuja upande wetu. Japo wapo ambao wanasema lazima watatetea kombe, sawa, wacha tuwatetee. Mimi lakini naona kabisa, naiona kabisa timu yao mwenendo inavyokwenda, baada ya kwenda juu inazidi kuporomoka. Sababu ukishafikia timu ishaanza kufananisha mchezaji fulani na mchezaji fulani, ujue tayari tena tobo linaanza kuingia, tobo tayari linaanza kuingia inzi.
Inatoka kwenye reli.
E bana we.
Ndivyo ilivyo kwenye football. Ukishaona timu yako inafananisha na mchezaji fulani
Hivi tobo likiingia nzi si ndo linachacha?
linyweki, yani nzi akishaingia mnaona tayari kushakuwa, yani hakueleweki.
Ah, kumechafuka tayari.
Hali imekwenda tofauti. Na ndio maana ukiangalia wana Simba wengi, dua zetu na sala zetu kwa wachezaji ambao watakao kwenda timu ya taifa wasirudi na majeruhi. Kwa mfano kama Clatous Chama sasa hivi ndio amekuwa kama mwenye injini yake, ndio dereva wake, akikaa pale ana control mitambo yote ile.
Tibazokiza.
Kwa hiyo nasikia sasa hivi amegoma, ameomba wale asishiriki. Kwa sababu chama kama chama mpaka watu wanafikia hatua ya kusema makampuni ya mlinde ya ulinzi, Bakari Semtumbe alivyoamua vile, sio jambo la mchezo mchezo, japo rafiki yake kipenzi George Gasaya hakulizika, japo yeye najua utopolo George Gasaya ndio maana hakulizika, lakini chama kama chama kwa sisi wengine tunaona umuhimu wake, tunaomba alikokwenda asipate majeruhi, arudi katika hali nzuri tu, ndio kitu kilichobakia. Na sisi wana Simba wengine tubakie dua na sala, na asale matawi mbalimbali ya mikoani yaanze kabisa kujitayarisha yaje Dar es Salaam. Tuna tukio moja la umuhimu sana sana, tunaitaka nusu finali kakangu ya klabu bingwa ya Afrika kakangu.
Simba sio kuku.
Na Simba nyati wala kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakangu.
Usidharau bajaji, ndege haikufikishi nyumbani.
Ndio maana yake unaanza vipi kudharau bajaji kakangu? Bajaji hutakiwi kuidharau, utakuja huku na aeroplane, ukitua pale aeroplane unaiacha kule.
Bajaji nakufikisha nyumbani.
Ukitoka nje huku sasa na mafoleni foleni yetu na hapa katikati barabara yetu ya Mwalimu Nyerere inatengenezwa. Sasa unajua kipindi hiki cha mama mabarabara yanatengenezeka sasa.
Yako mambo yako spidi sana.
Kila kona watu wanatengeneza mabarabara. Maendeleo ndo kama unavyoona. Kwa hiyo sasa lazima ukazao bajaji. Bajaji ngoma linapenya huku, limetokea huku, limekwenda huku kakangu.
Mimi nikushukuru sana Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni.
Bana, niko fire, niko moto kwa kweli, namshukuru sana Mungu wangu, niko fire kwa kweli, niko fire kwa kweli, mshamba elewi kaka.
E bana, kutoka Glant Care, huyo ni Simba Ulaya, pasi milioni. Langu jina ni Jafeti wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Huyo ni pasi milioni. Kiwango cha furaha alichonacho hakielezeki. Hii ni Wispoti TV.